Aha, basi sawa.
Kaja hapa ini liwe zito.
Kwanza namjibu mwandishi kwa sababu kauliza swali kwamba nyinyi mko tayari, labda Baba Levo kasema atujazie madini na nini. Iko hivi. Unajua mtu anaweza akaongea kitu kwa utashi wake. Yaani mtu anaongea kitu kwa utashi wake, lakini si kweli kwamba Bongo Movie wakamfate Baba Levo wakapate madini, kwa sababu kwanza Baba Levo sio msanii Sisi tunaelewana hapo?
Kabisa.
Baba Levo sio msanii. Kwa hiyo unaendaje msanii kumfuata mtu sio msanii akupe madini? Akupe madini ya nini? Mimi kwanza udaku siuwezi kwa sababu mimi naweza kuigiza. Ndio ninachokiweza. Kwa nikienda kwa Baba Levo naenda kuchukua tu udaku. Umeona? Baba Levo yuko kwenye biashara na anaangalia kwamba anaangalia nini kwa wakati huu kitaweza kukaiti mimi nikaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo alichokiongea Baba Levo katafuta tu watu wamsikilize. Umenielewa vizuri, ili aonekane kwamba anatafuta kiki. Na akaona kiki hakuna pa kuipata, ni waongelee wasanii, kwa sababu wasanii ndio watu ambao wako out, wako juu zaidi yake. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana yeye kawazungumzia wasanii, lakini sio kweli vile ambavyo wanavyoviongea kwamba wasanii wanakwenda tu wanakurupuka kama sio vitu gani. Sio kweli. Mimi nadhani yeye ndo anakurupuka.
Yaani mlikuwa manyumbu yani.
Anaongelea kwamba sisi manyumbu. Hapana, nyumbu ni yeye ambaye anakurupuka, anazungumzia kitu ambacho hakimuhusu yeye, ni chawa. Umeelewa? Yeye ni chawa, sisi masuperstar, anatafuta uchawa wake kuleta kwetu ili tumpokee. Hapana, akamwambia kae vizuri, akacheze anakochezaga huku anakosea.
Anasema uchawa wake umempeleka Dubai sasa hivi. Nyie je, Bongo Movie mna nini?
Tuna mambo mengi ambayo yeye anamfanya kutuingilia sisi ili aende tena Muscat. Baada ya hiyo Dubai akaendelee kupewa kula. Kwa hiyo kwetu sisi atulie kwanza, akae mkao wa kula, aende akacheze anakochezaga. Hapa kwetu stop.
Dubai anapata kazi gani?